Makala haya ya mafanikio ya utekelezaji wa afua za UVIKO 19 yanaletwa kwenu na mradi wa Momentum Country Global and Leadership MCGL yanayotekelezwa na shirika la Jhpiego kwa ufadhili wa shirika la USAID kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na ITV Radio 1. Ya utekelezaji wa afua za UVIKO 19 kwa ufadhili wa shirika la Marekani la maendeleo la kimataifa USAID kupitia mradi wa Momentum Country Global and Leadership MCGL unaotekelezwa na shirika la Jhpiego kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na ITV Radio 1. Hii ni sehemu ya 4 makala haya yanayohusu utoaji wa chanjo ya UVIKO 19 katika mkoa wa Arusha. Wiki iliyopita uliweza kuona jitihada mbalimbali za wadau wa afya katika kufikisha huduma za chanjo ya UVIKO 19 hapa nchini kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya na TAMISEMI. Mkoa wa Arusha ni miongoni mwa kati ya mikoa 7 inayotajwa kunufaika na mfadhili huyo. Mradi huu na ufadhili wa afua zote zinazohusiana na chanjo ya UVIKO 19 hapa nchini. Ikumbuke kwamba mgonjwa wa kwanza kubainika na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini alipatikana katika jiji la Arusha, hali ambayo iliyozusha taharuki miongoni mwa wananchi. Dr. Maduhu Nindwa ni mganga mkuu wa jiji la Arusha, alifafanua mikakati waliojiwekea baada ya kubainika kwa mgonjwa huyo.
Kwanza ilikuwa ni taarifa ambayo ilileta taharuki. Tunafahamu kwa sababu kwa kipindi hicho bado hapakuwa na njia ambazo zinadhihirika kama sasa hivi za kujikinga. Kwa hiyo kuanzia pale jiji la Arusha kwenye division ya afya, ustawi wa jamii na lishe, tumekuwa tukifanya maandalizi. Moja ya maandalizi ambayo tunafanya ni kwamba tunahakikisha kila mwaka kuna bajeti ambayo imetengwa mahususi kwa ajili ya magonjwa ya milipuko au magonjwa ya dharura. Mahususi kwenye hilo eneo la UVIKO 19 au corona, kwanza hatutamani tena kuona watu wakiugua COVID baada ya afua ya utoaji wa chanjo kuja. Kuanzia pale mgonjwa wa kwanza alipotangazwa kwamba yupo katika jiji la Arusha, kwa kuanzia pale tumeshaweka mikakati. Kwanza tuliainisha eneo la magonjwa ya mlipuko ambao ni kama kituo ambacho kwenye hicho kituo kila magonjwa ya mlipuko yanapotokea wagonjwa hupelekwa pale wakati wakisubiri vipimo au uthibitisho wa mabainisho ya ugonjwa unaosumbua. Kwamba mnapokuwa na magonjwa kama haya ambayo ni ya mlipuko, mara nyingi yanakuja kwenye kipindi ambacho bado haifahamiki sana ule ugonjwa, sayansi yake bado haijapanuka. Tulijikita sasa kuelimisha jamii kwamba kwa sababu magonjwa mengi yanadhurika pia kwa kufata miongozo ya usafi. Kwa hiyo tumejikita sana pia kuelimisha jamii kwenye swala la usafi. Usafi wa moja moja, usafi wa familia, na ndiyo maana hata jiji la Arusha linaongoza kwa usafi nchi nzima kwenye majiji. Kwa nini? Ni kwa sababu ili litumika kama fursa ya kujifunza pia kwamba tunahitaji pia kuhakikisha tunaimarisha na kudumisha afua ya usafi wa mazingira pia, lakini pamoja na kwa mtu mmoja mmoja. Kama wataalamu wa afya, tamko la Mheshimiwa Rais kwamba chanjo imekubalika kuja nchini tulipokea kwa furaha kubwa sana. Kwa hiyo jukumu letu sasa lililofuata ni kuhakikisha kwamba kwanza chanjo inafahamika. Inafahamika kwa jina, imefahamika kwa kazi yake, inafahamika uwezo wa kufanya kazi kwa wananchi. Na ndicho tulichokifanya. Sasa wanafahamuje hawa?
Hawa kufahamu kwao ilikuwa ni kwamba lazima tuwafikie kwa njia ya elimu na kuwaeleza juu ya chanjo. Kabla hatujaeleza umuhimu wa chanjo, kwanza chanjo ni kitu gani ya UVIKO 19. Na baada ya hapo sasa, kwa hatua iliyofuata ni kuwaelimisha umuhimu wa ile chanjo. Na tuna njia mbalimbali tulizotumia kuwafikia. Kwa jiji la Arusha tulichokifanya cha kwanza ni kutafuta viongozi mashuhuri ambao wana, ukisema kiongozi mashuhuri ni kwamba ni mtu ambaye ana kundi kubwa linalomsikiliza. Lakini pia tukaingia kwa viongozi wa madhehebu ya dini, kwa sababu tunaamini kwamba hawa wana watu wengi. Lengo la kufanya hivyo ilikuwa ni kuondoa ule mkinzano wa kifikra kati ya uhalisia wa sayansi ya chanjo na mitazamo ya jamii. Kwa baada ya hapo tukawa tunatumia vyombo vya habari ambavyo vina coverage kubwa kwenda kutoa elimu juu ya chanjo. Na tulivyotoka pale sasa tukakaa na mkakati wa kwamba kwa sababu watu bado hawakuwa na ule utayari wa kutoka nyumbani kuifata chanjo. Kwa tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba baada ya kuongea na jamii tukawa tunatumia wahudumu ngazi ya jamii na viongozi wa kata, mitaa nao wakaungana nao. Kwa tukawa tunapita nyumba kwa nyumba. Unapopita nyumba kwa nyumba, zoezi la kwanza mtajitambulisha, mtatoa elimu, mtatoa madhumuni ya kilichowapeleka pale, mnatoa elimu pia ya kile mlichokibeba. Kwa hiyo tulijikuta kwamba baada ya kutumia njia ya nyumba kwa nyumba, zoezi limekuwa jepesi. Na sisi tulianza kutoa chanjo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021. Ilizinduliwa na mkuu wa mkoa hiyo tarehe 3, tukaanza kutoa hizo chanjo. Na kwa kuanzia tulipata chanjo dozi 25,000 za kuanzia za aina ya Johnson Johnson au maarufu anaita JJ. Kwa hiyo tulipoanza tangu mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 4 tulikuwa tumechanja watu takribani 22,000 na kama 532 hivi ambao tulikuwa tumewachanja kwa kipindi hicho. Lakini ufanisi ulikuwa bado si wa kuridhisha sana, kwa sababu bado tulikuwa tunahitaji nguvu ya wadau. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa na wadau ambao wakiwa na mradi wa MSGL ambao ni Jhpiego, wakiwa na wahisani wa USD ambao waliingia katikati kutusaidia pale. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 4 mwaka 2022, kwa kweli tumekuwa na hawa wadau tukifanya kazi bega kwa bega, kwa maana ya kwamba kutusaidia kuwawezesha watumishi kufika kwenye hiyo shughuli ya utoaji wa chanjo ambao tulikuwa tunatoa kwa njia ya vikoba, yani nyumba kwa nyumba, lakini pia kuwawezesha hawa wahudumu ngazi ya jamii ambao walikuwa wanatupitisha kwenye nyumba kwa nyumba kwa sababu ni wenyeji wa maeneo husika. Kwa hiyo tangu tumeanza mpaka sasa hivi tumeweza kuchanja watu ambao ni takriban 337,532. Hawa ni watu ambao tumeweza kuwachanja kuanzia kipindi cha mwezi wa 4 mwaka 2022 mpaka sasa hivi.
Mmoja wa wakazi wa mkoani Arusha ambaye ni mjasiriamali alizungumzia jinsi wananchi wa mkoa huo walivyoshtushwa na taarifa za kupatikana kwa mgonjwa wa kwanza wa UVIKO 19 jijini hapo, na hii ni kwa sababu ugonjwa huo unaogopesha, unatisha na ulipoteza watu wengi duniani pamoja na kuathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Kwa mara ya kwanza kuzipokea hizi taarifa, kwa kweli ulitushtua sana sisi ambao tulikuwa wakazi wa eneo hili la Arusha na maeneo mengine. Kwa kweli ni ugonjwa ambao ulitutisha sana, kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa ambao ukikupata unakushambulia kwa muda mfupi na hatimaye hata kupoteza maisha. Kwa hali hiyo tulitishika sana, kwa sababu wenzetu wengi tuliwapoteza, wengi waliumwa, wengi walipelekwa kwenye maeneo ya kutibiwa. Kiukweli tumepoteza ndugu zetu wengi kutokana na janga hilo la corona. Chanjo kwa mara ya kwanza mwitikio wake ulikuwa sio mkubwa. Watu wengi waliona ile chanjo ni kama, wengine kwa tafsiri zao walisema labda hii huenda Ikawa ni mbaya kwa sababu kuna watu waliochanjwa wengine wameisemea vibaya, lakini ile chanjo kwa kweli imesaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu ilikuwa ni kinga. Na baada ya watu kuelimishwa na nini, watu walielewa na watu wengi walichanjwa. Mimi binafsi nilipata chanjo, nimechanjwa. Mimi ni washauri wa Tanzania wenzangu kwamba ile chanjo ni salama. Kwanza unapata kinga na ni salama kwa kweli. Mimi naomba watu wachanje kwa sababu ni ugonjwa, hatuwezi kusema umekwisha, bado upo, kwa sababu ni mgonjwa wa lipuko. Unaweza ukalipuka kama hujachanja, unaweza ukawa kwenye hatari ya kupata corona. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wachanje.
Ugonjwa wa UVIKO 19 ni ugonjwa wenye sifa ya kuambukiza kwa haraka sana na kusambaa kwa kasi ya ajabu. Wakati mgonjwa wa kwanza anapatikana jijini hapa, wataalamu wa afya walihakikisha ugonjwa huu hausambai miongoni mwa wananchi mkoani kote. Kwa kuwa ugonjwa huu ulikuwa mpya ulimwenguni na hapa nchini, hata afua ya chanjo yenyewe pia ilikuwa mpya. Hali hii ilisababisha watoa huduma za afya kutokuwa na maandalizi ya kutosha ya namna ya kuwafikia wananchi wengi.
Baada ya kupata elimu hii, imenisaidia kufanya kazi yangu ndani ya jamii ya Oldonyosambu, jamii kuhusu umuhimu wa chanjo ya UVIKO 19. Baada ya chanjo hii kutangazwa, iliibuka fununu mbalimbali ambazo zilipelekea jamii kutokuwa tayari kuchanja.
Fununu.
Wengine walikuwa wanasema ukichanja utakuwa zombi, wengine walisema ukichanja utapoteza nguvu za kiume, wengine walisema ukichanja utakufa. Lakini mimi niliendelea kuhamasisha jamii kuhusu ukweli kuhusu chanjo. Na nilichokifanya mimi mwenyewe nilichanja. Nakumbuka nilichanja tarehe 10 na tarehe 8 mwezi wa 8 chanjo ilipoingia tu. Kwa hivyo baada ya mimi kuchanja nilikuwa natembea na kadi yangu ile kitambulisho cha chanjo kuwaonyesha jamii kwamba mimi nimechanja, sikupata madhara yoyote, kwa hivyo na nyie chanjeni. Kwa hivyo kwa kweli niliendelea kuhamasisha, na kwa wakati mwanzoni kwa kweli watu hawakuitikia sana, lakini baadaye baada ya kuona kwamba wanaochanja wameendelea kuwa na maisha yao ya kila siku, hawakupata madhara yote, watu walihamasika na wakaendelea kuchanja. Kwa mara ya kwanza watu walitumia zile njia za kutumia kujifukiza, wengi walitumia malimao na tangawizi kwa mara ya kwanza kule, lakini baada ya watu kupata hamasa, watu waliendelea kuchanja, lakini pia hawakuacha zile njia za kunawa mikono kwa maji tiririka, kutumia vitakasa mikono. Ya nadhani hii walitumia zile, lakini njia kubwa ambayo mimi niliona na tulikuwa tunahamasisha wananchi ni chanjo, kwa sababu inawezekana mtu ukanawa mikono, ukatumia vitakasa mikono, lakini ukajikuta bado huwezi ile ku keep distance, kukaa ule umbali. Mwamko uko juu sana, kwa sababu kwa mfano kata yangu ya Oldonyosambu ilikuwa ni kata inayoongoza kwenye halmashauri ya Arusha kuchanja, lakini baadaye kwa kuwapitia wahudumu wenzangu tumehamasishana. Kwa hivyo kwa kweli mwamko uko juu. Mwamko uko juu kwa maana pia tulipata support kutoka shirika la Jhpiego chini ya USAID MCGL, wamekuwa wakituwezesha kufanya hizi kampeni, tumewafikia watu wengi sana. Kwa hivyo niseme kwa ujumla mwamko uko juu. Mwamko uko juu, na ile hofu kwamba mtu akichanja atapata madhara kwa kweli haipo tena.
Baada ya hamasa zilizokuwa zikitolewa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii kuleta mafanikio kwa kiwango cha juu kwa wakazi wa maeneo mengi mkoani hapa, hatimaye wananchi waliamua kujitokeza kwenye vituo vya kutolea huduma ya chanjo na kuanza kuchanja. Timu iliyoandaa makala haya kwa kushirikiana na shirika la Jhpiego ilifika katika kijiji cha Lemanda, kata ya Oldonyosambu, halmashauri ya wilaya ya Arusha, na kufika kwenye kituo cha afya cha Oldonyosambu ili kuzungumza na wakazi wa kijiji hicho.
Hebu tufahamishe pengine majina yako, unaitwa nani?
Esther Elihuruma.
Esther nani? Esther Elihuruma. Esther, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 29.
Esther, umepata chanjo UVIKO 19? Kwanza unajua kuhusu UVIKO 19? Ugonjwa wa corona unaujua?
Naijua.
Nani alikushawishi hadi ukapata ujasiri wa kuchoma chanjo ile ya UVIKO 19?
Mimi ndio nimemshauri.
Sema nani?
Mama.
Mama yako. Ulichanja wakati gani? Yaani muda gani umepita sasa hivi? Mwaka umefika?
Naona imepita.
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 Kuna baadhi ya watu wanasema ukipata chanjo hii huwezi kupata ujauzito. Uliwahi kusikia hiyo?
Sasa mbona hapana.
Hujawahi kusikia? Eh?
Nimesikia wanasema eti sisi vijana wa umri mdogo tukichoma hauwezi kupata ujauzito.
Wanasemaje?
Lakini nasikia tu mtaani.
Nani alikuwa anasema hivyo? Uliogopa?
Hapana.
Haukuogopa?
Hapana.
Sasa kwa usingepata ujauzito ingekuwaje?
Kelilia serikali.
Kwa hebu waambie sasa wale waliokuwa wanakuambia ukichoma hii chanjo upate ujauzito, unawaambiaje na tayari una ujauzito hapo? Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli upate ujauzito?
Hapana, si kweli. Sasa mbona mimi nimechoma nimepata
Umepata ujauzito. Ujauzito wako una umri gani?
miezi 8.
Miezi 8. Na hujapata changamoto yoyote.
Hapana.
Unahudhuria kliniki, mahudhurio yote yako vizuri, maendeleo ya mtoto yako vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Hongera sana.
Asante.
Waambie sasa Watanzania.
Jamani, hii chanjo haina madhara maana mimi nimechoma na nimeipata ujauzito.
Kupitia uwezeshaji wa USAID MCGL unaoratibiwa na Jhpiego, watoa huduma ngazi ya jamii na wauguzi wa afya katika jiji la Arusha wanaeleza namna zoezi la utoaji wa chanjo kwa wananchi lilivyokuwa linafanyika.
Kwa sisi wataalamu wa afya tulikuwa tunatumia njia zote ambazo pia ni kwenda nyumba kwa nyumba, kuchanja hapa hapa kituoni, kwenda misibani, hata kwenye mikusanyiko ya wananchi kwa ujumla.
Mliwahi kupata ugumu wowote hivi kutoa huduma za chanjo kwa wananchi
Hapana, kwa kweli kwa sasa hatupati ugumu wowote, japokuwa hapo nyuma tulikuwa tunapata ugumu kutokana na zile fikra za ambazo wananchi walizipata kwamba ukichanja unaweza ukawa zombi au kwa mwanaume asiwe na nguvu za kiume.
huko nyuma? Na katika kituo hiki cha afya au katika wale ambao wewe umeweza kuwapa hii huduma ya chanjo, unaweza ukajua walikopo ni wa kiasi gani
Kabla ya shirika la Jhpiego kupitia USAID MCGL hawajatusaidia, tulikuwa na 482.
ambao umewafikia?
Baada ya shirika kutupa msaada wa kifedha ili kuweza kufika kwenye ngazi ya jamii huko, hadi sasa tumefika 9,045. Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali mashirika haya kufanya kazi na sisi na kutuinua kuweza kuchanja na kufikia asilimia tuliofikia. Nashukuru USAID MCGL kupitia Jhpiego kwa kutuwezesha kutusambazia chanjo kwa wakati. Ila pili, kutuwezesha sisi kufanya kampeni za nyumba kwa nyumba na kufikia walengwa kwa wakati.
Ni changamoto kumshawishi mtu mpaka akakubali kuchanja, sio kitu kirahisi, ni changamoto.
Mnakutana na vitu gani kwa mfano?
Imani mbalimbali watu walizonazo.
Wanasemaje?
Mwingine anakwambia anaweza akachanjwa labda mostly kwa wanaume wanakwambia yaani wasipate nguvu za kiume zikapungua, au kwa wanawake wanakwambia wabebe ujauzito. Basi tu unamuelimisha sasa, unabidi umuulize labda wewe umewahi kupata ushuhuda wa namna hiyo, labda umewahi kuona mtu una uhakika kabisa alichoma chanjo labda hakubeba ujauzito au kapungukiwa na nguvu. Hivyo unaendelea kumshawishi, mwishowe anakubali. Tunashirikiana sana sana ni wafanyakazi wote wa hapa kwanza, wote tumewapa kipaumbele kuweza kuhamasisha hilo, lakini pia tunashirikiana na wale watoa huduma ngazi ya jamii, lakini pia tunapata support kutoka shirika la Jhpiego kupitia mradi wa USAID MCGL.
Kuna mitazamo fulani kwenye jamii kwamba mwanamke akipata hii chanjo hawezi kubeba ujauzito, au hata akiwa na ujauzito akipata chanjo ujauzito unaharibika. Wewe ni muuguzi mtaalamu katika ile eneo, unawaambia nini watazamaji?
Kwanza hakuna kitu cha namna hiyo, kwa hiyo hiyo imani waitoe, kwa sababu wako watu wengi sana ambao wamepata chanjo kwa wanawake, lakini pia wamepata ujauzito na watoto wao wamezaliwa ni wazima na wana afya njema kabisa.
Wazee wa kimila katika jamii ya Kimasai ni miongoni mwa wahamasishaji wakuu wa jamii yao, ambapo serikali hushirikiana nao ili kufikisha elimu ya chanjo kwa jamii hiyo.
Ugonjwa huu wa COVID-19 au COVID-19 sisi tuliweza kushiriki tangu ilipotangaza na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Lakini baadaye ikawa tumeanzisha mkoani wa Arusha 2021, nafikiri mwezi wa 8, tukashirikishwa na mkuu wa mkoa John Mongella, watu viongozi mbalimbali kutoka taasisi za serikali, lakini pia dini, masuala ya mashirika yasiyo na serikali. Walikuja watu wengi mashuhuri, na tulipokaa kulikuwa na mawasilisho mbalimbali. Ugonjwa huu umetoka wapi na afua yake iko wapi, na dawa hii ambayo sasa inaanza kufanyika kama chanjo ilielezwa pale. Lakini baada ya hapo sasa ikawa na jukumu la kwamba sasa viongozi wawe mstari wa mbele kuchanja, na siku hiyo tulichanja na mimi nimechanja. Naweza pia nikawapa tu uthibitisho kwamba nilichanjwa siku ile ambayo viongozi wote wa mkoa, ngazi ya mkoa walichanjwa. Baada ya hapo kumekuwepo na wakati wa mikutano mbalimbali ya kimila lakini hata ya serikali. Timu kutoka hospitali yetu ya mkoa walikuwa wakitembelea pamoja na wilaya sehemu mbalimbali, wakisikia kama kuna mkutano wanaenda wakishirikiana na viongozi wa kimila kuhamasisha, tukihamasisha sasa wote kwa pamoja. Na kwenye tukio moja la ambalo nakumbuka walikuja na tuliwahamasisha viongozi wa kimila wakachanja viongozi 350 siku moja. Hao ndio sasa wamepeleka taarifa kule kwamba hiyo dawa haiwezi kuua. Maanake mwanzoni ilionekana kama chanjo hii mtu akichanjwa ina sababu fulani. Moja inaweza ikasema kama ni mama hatazaa, baba hatazaa tena, au inaleta shida fulani fulani kwenye mwili. Lakini sasa tangu walipokuwa wanagundua kwamba haiui, basi watu wengi wakaenda.
Afua zote za kupambana na UVIKO 19 zinazotolewa na serikali kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wa afya likiwemo shirika la Jhpiego linalotekeleza mradi wa MCGL zinaendelea kuleta tija kwa Watanzania. Dr. Silvia Mamkwe anaeleza zaidi mipango ya serikali juu ya UVIKO 19.
Mimi nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kufanya juhudi kwanza ya kununua chanjo hizi na kuweza kutoa kwa wananchi wake, lakini pia kutuwezesha sisi watu wa huduma kuwafikia wananchi, kwa sababu tusingeweza kupita nyumba kwa nyumba bila kuwezeshwa. Lakini pia amewezesha wahudumu wa jamii, wamekuwa ni yani wamejituma sana, lakini wamewezeshwa pia katika kufikia huko. Lakini pia nishukuru mashirika ambayo yamefanya kwa kiasi kikubwa sana, nikianza na Jhpiego ambao tumefanya nao kazi zaidi ya miezi 6 sasa, lakini pia WHO ambao pia ndo walitusapoti toka mwanzo tukiwa hatuna pa kuelekea, lakini kikubwa walichokifanya walitujengea uwezo wa matibabu kwa wagonjwa, kwa sababu tunaendelea kuchanja, lakini wakati huo tulikuwa na wagonjwa ambao tunaendelea kuwatibu. Kwa hiyo serikali imetusaidia sana kutujengea uwezo wa matibabu kwa watu wetu, lakini pia serikali ime strengthen zile isolation centers. Tulikuwa na wakati uviko imeanza ilikuwa ni utata sana ni wapi wagonjwa watibiwe, lakini kwa sasa angalau kila mkoa una isolation center ambao hata gonjwa likitokea sasa hivi tuna maeneo mazuri ambao tunaweza kuisolate wale wagonjwa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wadau wote ambao wametusaidia wakatushika mkono wakati wa janga hili. Pia nisisahau kuwashukuru wananchi wa Arusha kwa kuweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi wananchi hawana woga wa kuja kuchanja chanjo ya COVID na wameona matokeo, kwa sababu sasa hivi hakuna mtu ambaye yuko kitandani au amekuja hospitali na kuwekewa oxygen. Wanaona kabisa matokeo ya chanjo. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi kwa kuendelea kujitokeza. Na sasa hivi niseme kwamba kwa hii asilimia tuliofikia ni target ile ya watu ambao ni zaidi ya miaka 18. Lakini tunaendelea pia kuchanja chini ya miaka 18, lakini pia tumelenga pia kutoa chanjo ya pili, tunaita booster dose kwa wale ambao wanahitaji, tunaendelea kuwachanja. Chanjo zipo, hakuna shortage yoyote, tunaendelea kuchanja. Kwa hiyo naomba tuendelee kuchanja. Katika mkoa wa Arusha umezungukwa na port of entry, tunaita sehemu ya kuingilia watu kutoka nje. Tuna Namanga, tuna Kia. Kote huko tumeweka watu wa afya ambao huwezi kuingia nchini bila kujaza fomu ya afya na pia kufanyiwa screening kwa maana ya kupimwa. Kwa hiyo ukiingia Kia utapimwa, ukiingia Namanga utapimwa, na kama tukiona kama una dalili Za homa au yale mambo ambayo signs ambazo tumeziainisha, tunakupeleka hospitali na kwenda kukupima zaidi na probably kukuisolate. Lakini so far mipaka yetu iko salama na tunaendelea kuimonitor kwa surveillance team. Na tuna timu wataalamu wa epidemiolojia ambao pia kazi yao ndio hiyo, kuwatch kwamba ugonjwa usije ukaingia kwenye nchi yetu. Mimi niseme Arusha iko salama mpaka sasa hivi, hatuna kesi yote ya COVID, na tunasema hivyo kwa sababu tunapima watu wote wanaoingia nchini, tunawapima, tunawascreen, na wale ambao tuna suspect tunawapima. Na sample tunapeleka maabara ya taifa, na maabara ya taifa inarudisha majibu kila siku kutuambia hawa watu mloleta labda ni watu 6, majibu yao ndio hayo. Kwa hiyo mkoa uko salama so far, hatuna kesi yote ya COVID.
Mtazamaji, mwisho wa sehemu ya 4 ya makala hii kwa siku ya leo, ambapo iliangazia mchango wa shirika la Jhpiego katika kurahisisha huduma za chanjo ya UVIKO 19 katika mkoa wa Arusha. Usikose kufuatilia mwendelezo wa makala hizi katika juma lijalo, ambapo ni zamu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tutakuletea yaliyojiri katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo. Msimulizi wa makala haya ni Abdallah Kurwa. Endelea kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Dondoo ya wiki ya afya inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Makala haya ya mafanikio ya utekelezaji wa afua za UVIKO 19 yameletwa kwenu na mradi wa Momentum Country Global and Leadership MCGL yanayotekelezwa na shirika la Jhpiego kwa ufadhili wa shirika la USAID kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na ITV Radio 1.